Hello guys, welcome back to the Bosco family. Na kama wewe ni mgeni kwa channel yangu, unaweza subscribe, unaweza share, ndio watu wengi wapate hii video, wengi wazidi kuona hii video. So I hope everyone ako fine. Kama uko poa kabisa, nipatie kidole hapo. Nipateni hizo vidole hapo, nipateni hizo ma likes hapo. Nipate like kama if you feel that God amekuweka uko safe and God has blessed you. Nipatie like na usubscribe. Kama unaaminia tu Mungu amekubariki na amekuweka hadi leo, nipe tu like. And leo niko huku, mlikuwa mnasema oh, Jonte atoke huko, atoke huko, atoke huko. Tumejaribu na ako hapa. I think nampatia tu, atawagotea pia yeye awambie kumeendaje. Imekuwa a while, Saturday hatujaongea, Sunday hatujaweka kitu, but hatuwezi kosa kuwapatia update juu kuna wengi wenyu mko ready kusupport na kuhelp. Ndio maana hii namba inakuanga hapa chini mahali hapa down. So Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwa bless. Na kama huja subscribe, kindly subscribe. Yeah. Jonte, unaweza salimia mbogi yetu hapa, our people, our family, the Bosco family wenyewe.
Hello family, ni Jonte hapa. Niko tu sawa. Hope mko sawa.
Huo ni Jonte, ni venye asikii kuongea sana. Njaa imepiga kijana mpaka haina shida ba, lakini tutakula tu bado kitu kingine after hapa, niko sure. So Mungu aendelee kuwabariki. Jonte ndio yeye ametoka kwa ile nyumba hapo nje. Sijui kama ametoka, umetoka ama umetoka utarudi.
Mi nilikwambia nikiwa hapa nje niko tu vizuri, niko free. Lakini kitu iko ni lazima nirudi hapo ndani. Mi sijui vile lazima nirudi hapo ndani, lakini wewe jua tu lazima nirudi huko ndani. Mi hata sijui ni explain aje.
Sasa we, niliona hata venye ulibehave last time, ulikuja ukaniruka very bad hadi kidogo.
Hata nilikuruka.
Yes, ulinirukanga kwa nyumba yako venye tulipata ile doli hapo ndani. So mimi nashindwa Jonte utafanyaje?
Bosco, imagine
Yes, ndio wewe uliniambia uko na plans mzuri, sijui yenyewe ukitoka unaweza enda mbali, sijui nini, but aje.
hivi vile niko hapa, najua hata tunaweza kuwa tunaongelea vitu hapa, nikifika tu ndani ya mlango hii, kwa mlango hivi kila kitu imepotea. Mi sijui nini inanifa. Sijui nikaa hii ameniblock, mi sijui.
Na kama ukikaa nje na una feel poa na ukirudi ndani vitu zina change, si ukae nje. Si tuende, usione ile nyumba yangu ni ya matope hapo ati sijui matope, matope nini?
Sasa wewe nikuulize, hii part yenye unasikia lazima nirudi ndio usikie.
Ah, sasa ndo nashindwa
Acha nikwambie, brain yangu ikigonga tu kidogo tu tip ati sitaki kurudi. Mi the next thing najipata ni niko kwa nyumba. Sitajua vile nilifika kwa nyumba, mi nitajipata tu kwa nyumba.
juu sasa ona venye sasa umeanza kukonda, umeanza kukua, umeanza kunifikia, mara umechapwa, hujaenda hata hujafanyiwa hata hizo marobrob, at least eh?
Sasa wewe unasema tangu ile siku
At least wewe rob umejipaka saa hii.
mbona vile mkono yangu inatetemeka.
Si naona inatemeka sasa, sasa tutafanya nini?
Sijakula tangu Friday. Hiyo siku sikia anakujanga sijui anafanya nini.
Hapana, hapana Jonte. Wewe
Mi natoka nje niokote mandazi mbili, nikirudi kwa nyumba ni hivyo tu.
viboko.
Hivyo tu, mi hakuna kitu nakula Bosco. Alafu niulize hadi niko alive hadi saa hii. Sio ni Mungu.
Huyu ni Mungu na ndio maana nakwambia inafaa ukuwe strong.
Unaweza dhani na joke hapa.
Ukiamini na utoke hapo Jonte, utafika mbali.
Sasa niko hapa, painkiller tu ndo nameza tembo. Hii kitu hata haijaangaliwa vizuri. Pesa nilikuwa nayo kidogo nilienda nikaangalia ikaisha.
Sasa itaangaliwa wapi? Sasa itaangaliwa wapi? Ndio maana tu vizuri pesa ilikuwa tu na hapo kidogo ndio tumeenda tumeinvest na hapo. At least kuna kakitu kitu kaka mattress kwa mahali pa kulala, but sasa hiyo nyumba kwa mattress ndio sasa inafaa sasa ushughulikie utoke kwa nyumba uende tuende kwa hiyo nyumba tafute rent.
Mimi hata sasa hivi vile tunaongea kichwa inaniuma bo. Hata macho yangu haioni vizuri. Kichwa inaniuma, macho ioni. Mi hata machozi imekata kutoka juu sijui niseme nini.
Jue pia una confuse watu, una confuse watu. We uko nje ukirudi ndani we si wewe, ukikuwa ndani we si mimi, sijui.
Unaona hivyo vile unaona hivyo vile unajiconfuse, hata mimi sielewi Bosco.
Mimi na explain kenye najua na naona.
So kitu hapa nje
Nikiwa nje niko vizuri. Kitu iko hata kama niko vizuri sound mind naweza toroka. Ndio nitafikiria kutoka, lakini at the end of the day lazima tu nitajipata kwa hiyo nyumba. Sijui miguu zangu zinabebwangwa, sijui mtu anani control, lakini lazima tu nijipate hapo.
na ukiingia kwa relationship ulikuwa unafikiria nini, Jonte?
Bosco, sikia, unalala kwa kibanda, kwa vibanda.
Unajua vitu zingine pia
Mama amekuja kwa uzuri. Vile tu Good Samaritan anaweza kuja. Utajua ni mbaya. Akwambia nitakusaidia.
nakuelewa, lakini sasa
Ukae one week umtrust. Another week umtrust. After hapo vitu zianze kubadilika.
hiyo one week venye mulikaa kuna kitu ilikuwa inafanyika kati yenu hiyo one week.
Hakuna, Bosco.
So vitu zinaanza kufanyika when? After how long?
After 2 weeks mambo ikaanza kuchange.
Nani mambo ilichange nini? Nani ali approach nani?
Mara anaanza kunyongelesha vibaya, anaanza kuleta watu kwa nyumba. Hiyo story ya kuanza kupigana na mimi kwa nyumba. Mi Bosco,
So wewe haukuwa unataka alete watu kwa nyumba.
acha alete watu kwa nyumba, lakini mbona alete watu wananidhulumu kwa nyumba?
Wanakudhulumu kiaje?
Wananipiga wakitaka, wananituma tu vile. Yaani Bosco ni kama mimi nimekuwa maid kwa hiyo nyumba, tena mi si maid, tena mi, yaani mi sijui hata nijiite aje. Nimechoka.
Wewe tunaona tuone venye utapata at least vitu zingine juu nasikia pia ulisema alichoma nguo zako, sijui alifanya nini, alichoma nini zako. Sasa wewe utasaidikaje, Jonte? Eh? Huyu jamaa hadi nguo zake zimechomelewa.
Unaona hivi vile nimevaa? Hivi ndo nimevaa tangu Saturday hivi vile unaniona hivi.
Eh?
Ndo vile nimevaa tangu Saturday.
Eh.
Mimi ndo nimechoka. Nilikwambia the only option sasa hata sasa ni mnidungwe hata kisu niuliwe, mimi nimechoka bana.
Hapana, usiongee vitu negative.
Guys, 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 guys. Ajeni. Eh, lakini leo sina maubad.
Wewe Jonte sasa utaduaje na life yako?
Leo nimekaa mtu kuwapatia ma advice man.
Jonte.
Kuwa cheki.
Bosco, mimi hata nguvu ya kuongea sijui wewe una. Mimi sina nguvu ya kuongea tafadhali.
Mi oya sinaongea na nyinyi man.
Inafaa Jonte saa hii at least utafute do tupate venye utapata nguo zingine mpya.
Cheki mi mnani ignore. Mi nimeka
Unajua unanishangaza wewe.
Hmm?
Natafuta doa aje?
mabuda, nimeka mku advice, nimeka mkuambia kitu inaweza wasaidia wala acheni hizo. Mnani ignore sana. Hii mtaa saa hii si mzuri na nyinyi. Mi leo sijalipwa na zile sijui mane, sijui zinajitaji, sijui hizo sijui mavodo, sijui nini, hizo sijui mauchawi. Leo sijalipwa na wasi ama nikuje niwasumbue. Mi leo nimekaa mtu, nikuje niwaambie hii mtaa saa hii jo, hii mtaa iko poa saa hii na nyinyi. Kuna vile yenyewe, kuna vile mmeanza kuwindwa. Na ni get,
Sasa Jonte utarudi kwa nyumba.
sina dem ukirespond bana.
Utarudi kwa nyumba Jonte tena. Usifanye bidii basi utoke kwa nyumba juu. Usipo ukiwa hapo kwa nyumba. Ni kitu ingine haizi make sense kabisa Jonte
Alafu tena
Yule mama alikwambia condition zake za kunitoa kwa hiyo nyumba ni
for real.
hapana,
nini?
Sasa niliambia condition nitafute do, lakini mimi alikuja akaniambia sijui hata nikipata sijui tukipata do sijui nini.
mnanilenga sana,
Yes, najua ni ufala anafanya, but ni kitu yenye si poa kabisa Jonte.
mnanilenga sana. Alafu tena nasikia social media. Social media nasikia tu kijana amekaliwa, kwani nini inafanyika? Mabandage kila mahali, nasikia tu anaosha vyombo kila mahali. Kwani nini inafanyika? Mimi leo
So Jonte, wewe kitu unaweza do, mimi naomba tu God akusaidie, God akuhelp na uendelee kuwa fine.
Mimi kenye najua ni huyo mama anatumia majuju juu anaona nitatoroka na pesa yake.
Mmeniignore sana bana.
Wow.
Ah! Cheki, lakini nimekaa mkuwasaidia mabuda man, nimekaa mkuwasaidia. Kwani nimekaa mkuwasaidia, niwaambie mtaa sasa haiko poa na nyinyi.
Bana una story nyingine ya kupiga.
Kwanza social media kila mahali tu ni wewe, sijui umewekwa, unapigwa.
Ni wewe umewekwa ama ni mimi nimewekwa? Ni wewe umewekwa ama ni mimi nimewekwa?
Ah, ni wewe, ni wewe. Ah, lakini social media kila mahali ati umewekwa, unachapwa.
Ah, wachana na story yangu ni yako. Wachana na story ni yangu ama ni yako? Si ni yangu.
Nikashindwa unachapa.
Wewe ndo unachapwa ama enda anachapwa. Unajua tumejaribu kulenga sana na nikaa ulengeki wewe.
Hapana, mimi nimekaa mkuwasaidia. Mimi hadi leo sina maubaya. Nimekaa mtu kuwapatia kwamba vile mtaa saa hii iko manze, vile kila jina ni ya jina huyu msee, sijui.
Unajua sijui nini unatafutananga nayo na sisi.
Ah, siko ubaya.
Wewe kama unafanyia watu kazi wewe wafanyie na huko.
Mimi najua
Wachana na sisi.
nafanya kazi, lakini leo mimi nimekaa mtu nimepiga piga tu maraundi nikawaona, nikasema acha nikaa niwagote.
Sasa hizo raundi zako huwezi piga kwingine, ni hapa tu.
Si tunajuanga maeria yenyu penye mnatuliaga.
Hauna raundi, hauna place ingine ya raundi.
Sasa ina ubaya yenyu na kama kuwasaidia niwaambie, mimi nikaa tu spy, nafanya kazi huko na bado huko pia bado napatia ma update bado naambia
Sasa mwenye akawe ni msaliti huko na maisha bado unaweza kuwa msaliti huko, so hakuna kitu hapo.
sasa hivyo mimi najaribu tu kuwasaidia, unacheki.
Ndio huko nikilipwa mimi naona wasaidia iko ni kama nachukua tu pesa za bure, si mnaniget? Nachukua pesa za bure. Mimi najaribu kuwasaidia. Leo hii mtaa leo jo, leo kuna vile naona a little bit tricky na nyinyi. Mnafaa munisikize. Alafu boys wangu malama alama tu mara amewekwa lakini yenyewe mama wengine saa zingine we
Jonte,
ni tu wewe kuchukua tu shoka onyesha real man manze kwa hiyo nyumba, chukua tu shoka.
Bana, si umemaliza kile ulikuwa unataka kusema uende sasa tafadhali.
ushamaliza?
Siko ubaya, nimekaa mtu manzi kuupdate tu manzi, unacheki. Mimi sina ubaya. Mimi ni mse saa zingine na tu kusaidia watu, unaona. Nikilipwa huku nasema acha nikam niwasaidie, nisaidie hao nyana window, unacheki. Huko hivyo siku nzuri, hawa sasa wanaplania kitu kingine kubwa. Mnaplaniwa. Mimi sana nimekaa mtu kuwasaidia tu. Ndio mimi nikilipwa huko nimeshajua. Ndio mimi kuja tena kuwinda ama mimi nitume kuwawinda ama nini nini. Mimi bora nilishawaambia, bora nishawapatia path ya kufuata.
Wewe sasa unafilaje ukiwinda mtu, ukifanya watu vitu kama hizo, sijui kutesa watu hizo?
Bana ni vile sasa hivi sasa vile condition iko ama vile sasa country iko. Maisha sasa ni tough. Unacheki. Sasa maisha ni tough. Inabidi tu umelipwa, umekula tu dola, lakini on the other side sasa tunafanya job juu unapenda. Unaona? Vile sasa country tunaelewa tu vile sasa maisha ni hard. Huwezi itiwa job ukatae. Si mnaniget tu hadi pia nyinyi mnaelewa tu, si ndio? Ama muelewi? Lakini mjue mimi si msee mbaya. Mimi nimekaa tu leo kuwasaidia tu. Na kama mtaki kusikia ni shauri yenu. Hivi ndio nyinyi mna nini mnasaidia hamtaki kusikia. Kwa basi mimi niende kama mtaki kusikia. Lakini mjue mimi nimewasaidia. Alafu boys wangu man, chukua shoka man bana. Chukua shoka. Kuna mtu kichwa. Onyesha real man, unacheki? Mimi sina ubaya. Anyway guys, is your boy here. Shit, is your boy, poleni poleni. Nimekaa mtu kupatia updates. Sina ubaya. Si tuonaneni majaliwa. Majaliwa.
Sasa nini ufanyanga watu wengine hapa nje? Nini ufanya watu huku nje Jonte?
Pamoja.
Mtu naijua yote amevaa tu bado jacket hadi saa hii naijua yote bado mtu amevaa tu jacket. Anakuja kutuangalisha hapa sijui nini hizo. Wewe si ni ule ex wa Fei na sijui nini mbana huyu kijana. Huyu kijana anaweza badilika vizuri sana na kuwa mtu wa maana. Si juu kichwa yake ni kama tu imeruka. Eh? Wewe sasa utafanyaje Jonte?
Bosco, mi naomba juu nikiingia huko ndani sitakumbuka kitu, hata kama nimepata time ya kutoka bana.
Wewe chukuanga kamera, wewe record hata chini ya maji uone.
Sasa hiyo kamera wewe kuja tu iweke, mi siwezi weka juu mi nimekwambia nikiingia huko vitu zina change.
Watu wajue basi kani
Saa ingine nitakumbuka, saa ingine itapotea.
basi
Ni ngumu sana nikumbuke vitu ninafanya.
inafaa basi kama ni kuiweka tunaweka asubuhi, alafu tuna relax, alafu we uhakikishe itaanguka, iko mali iko stable.
Kama yuko naweza kuwa sawa kia. Yaani ni kama mi ni umbwa. Ananifungulia akitoka, ananifungia akirudi.
Unafurahia hiyo maisha kweli? Hiyo si maisha ya kufurahia. Eh?
Mi naomba tu hata kama huwezi nitoa huko. Ukiona niko nimetoka nje nipatie hata mandazi mbili nikule.
Haina shida.
Hebu hakuna vile
Mi nikipatanga kitu sonjo tu lazima nikujange na nikupatie. Wewe si tutajaribu tu bado. Mi at least nilibuy mattress, niko na kablangeti hivi. So we ile kitu inabaki hapa ni kutoka tu hapo kabisa juu utakuwa umefungwa hivyo Jonte. Utakuwa unalialia hivi.
nitoke nianze aje.
Wewe si mtu maneno mingi, wewe ni msee uongeangi sana.
Sina nyumba, sina pahali pa kulala, sina chakula.
Sasa anachukua advantage kwako.
Nitaanzaje? Chakula hakuna, nyumba hakuna, pahali pa kulala hakuna, simu sina.
Na simu pia hauna.
Ni nini niko na manguo pia ndio saa hii ashachukua zote sina.
Sasa lazima tena
Nitaanzaje?
inasuanze kwenda kanisa.
Bosco,
Juu si rahisi ati si unaweza sneak hata kama anakuanga Sundays ama hizo siku zingine anakuanga tu. Si Unaweza sneak tu at least, although ni risky but
Mimi sina shida kwenda kanisa. Bosco hata wewe unaona tu, mimi huomba, mimi naye naomba. Ni tumepigana vita za kina Maxwell nikiomba na nimeshinda kwa maombi.
unaomba
Tumepigana vita za sijui ya kina nani, lakini nitaomba ndio.
Mungu hatakuacha wewe eh?
Nikikanyanga hiyo mlango hivi, kila kitu ipotee. Kumbuka kila kitu ikipotea pia akili ya kuomba imepotea.
Akili inapotea. Sasa hii tunafanyaje Jonte eh?
Nitafuta tu vile utanisaidia Bosco. Juu mi hapa mi naona hata ninaisha, ona ninaisha. Bosco ninaisha, hii mwili itaenda wapi? Hii imebakisha masiku chache iende, itaenda wapi?
Mi Jonte, mi nafanya bidii. Guys, mi namba yangu inakuanga hapa chini. Unaweza nipigia kama unataka kuhelp Jonte, unaweza support tu hapo. Jamaa ana phone. But so mi Jonte, mi yenyewe tutatembea tu nawe kwa hii journey, wacha tujaribu tu vile itakuwa. Hizo story na mashetani mi sitaki tena. Hizo kitu imeniwastia life sana. Mi nilikuwa kijana wa maana.
Hakuna mtu anataka, lakini ni vile tu zinatupata tu, zinatupata.
Mi nilikuwa kijana wa maana sana. Eh. Angalia sasa hivi venye nakaa. Eh? Hmm? Nakaa mtu kweli? Hebu niangalie mi nakaa mtu kweli sasa?
Sasa kama wewe hukai mtu, mimi nitaka nini?
Hata kaa huku
Mimi nashangaa.
mi nataka tu nifanye tu comedy zangu watu wacheke kuliko watu kulia. Si saa ingine pia hiyo kulia ni bambi.
Nashangaa hii maisha mbona inatufuata.
Si maisha yanatufuata, wewe tuombe Mungu vitu zikuwe sawa.
Kolo penye yako bado wanafuatana na Riaga, sijui kutafuta na nini. Jeff hatujui penye yako. Jeff tangu mwili yake irushwe huko chini, sijai muona. Huko chini mi siwezi shuka juu huko chini mi naye sitaki. Hatujui Jeff ako wapi. Mungu naomba tu Jeff asikue amefanyika kitu. Hiyo tu ndo naomba. Hapa penye niko mimi sijui ndajiangaliaje hata. Mi hata aibu ilipotea hadi sasa hii nitatembea tu kwa barabara, gari ikikuja ikisikia kunibonda ikuje inikanyange iende na mimi.
Hapana, hizo ni ujinga sasa unaongea wewe mjinga wewe. Hizo ni kumbafu. Hizo nini unajiwishia?
Si wish Bosco.
Usilie sasa, kuna so many people wana wazazi hapa nje. Guys, as I told you, this guy is a real orphan. Mnaweza kuja hata muulizie this guy is a real orphan. Na sasa hiyo maanisha sasa u give up uanze kuongea vitu kaa hizo. Eh? Inafaa think kama msee mature, fikiria hata God oh atatuma msee atatusupport, atakushikilia utatoka hapo ataishi na wewe. Hata kuna fulani alisema anaweza tamani kukusaidia sana. Iko fana hapa aliniambia anaweza tamani sana kukusaidia.
How long?
How long, how long, it's never we omba. Eh? We vision zako zenye unafikiria, wewe uko na dream, wewe uko na dreams. Ama dreams zako pia umeziua.
Sasa nitakuwa na dreams na hakuna hata kesho hakuna.
Wewe unajua watu wangapi hapa kwa hii dunia walisuffer vibaya sana? Mtu kaa Bill Gates. Bill Gates alikuwa rafiki ya my great grandfather. Najua inakaa uongo but Bill Gates alisuffer. Eh?
Sasa Bill Gates alisuffer vile mimi nasuffer.
Na iko wapi tofauti yako na Bill Gates?
Alisuffer vile mimi nasuffer.
Kama alisuffer, yeye alisuffer sana, at least wewe at least umesoma umefika sijui form nini.
Mimi natoka kwa Maxwell kidogo kidogo sijui nani Queen Mother. Kidogo kidogo sijui tena nani. Kidogo kidogo yani hakuna kupumzika.
Iko pumzika iko, pumzika iko. Although kupumzika hapa duniani naye hakuna. Pumzika ni mbinguni, but for now ukiwa hapa duniani maliza hapa duniani kama uko umeaccomplish kitu. Usijiwishie tu vitu mbaya mbaya hapa.
Nimechoka, kichwa inaniuma,
Mi bado niko na dream yangu ya kufanya mafilm. Hata kama hizi mavitu ni mbaya, si bado tu niko na dream zangu za kwenda shule.
nasikia kulala.
Hazitakufa. Juu niko sure siku moja ndapata hizo mado na nitalipa.
Sasa mimi mwenye sikuenda shule.
Si utafute course unaweza fanya basi, then maybe God atasend mtu atakusupport. Mimi bado nangoja tu Mungu atumane ama ashuke. Na niko sure tu Mungu naye ako juu mali amenitoa. Mimi ni mtu sasa ningekuwa nimeolewa na Queen Mother. Ningekuwa nimeolewa kuzimu huko. Eh? Weri wewe. At least siwezi sema heri wewe.
Si heri ulipata bibi anakupenda angekutesa.
Ah, sasa anipenda angenitesa pale ni kwa mashetani pale mahali penye ningeolewa. Kina Riaga wangekufa na bado tu at last ningeuliwa. You never make deal with the devil. Huwezi make deal na shetani ati sijui oh, sijui kishafanya hivi, sijui nitafanyika, sijui. Eh? Hiyo ni zi. We mi ndaona tutaona mi venye tutajaribu tunavyotafanya upate do at least kidogo ujishikilie. Hata kani chini ya maji, mi ndakuwa tu nakaa. Mi msee akinisupport mi ndakuwa nakupatia. Iko aje? We bora tu nikikuja hapo we usifanye venye unafanyanga sijui ati bado oh, Bosco utapatikana hapa ni kitu ya chap chap. Ndio ukitoka nje upate kitu ya kukula juu sasa hauna watu. Being an orphan is not an easy thing. More than kukosa wazazi. Yes, mi naye na wangu wote lakini wewe hufai ku give up. Eh?
Mimi niko njaa. Unaweza niambia vitu zingine zinapita, mimi tumbo yangu inakoroma, mi hata hii nguvu natumia kuongea inaisha.
Sasa niangalie. Tumebakisha kitu kidogo, tumebakisha 500. Sisi hapa tuende pale kwa ile base ya pale chini. Chapo katakata kila mtu kama chapo tatu tatu hivi sini. Sini 150 150 hiyo ni so 300 na chai na hizo mama. Alafu life ita move on ama.
Sasa unasema uko na 500. Kesho najua pia leo sitakula. Kesho nikikuja tena.
Sasa tutashare leo alafu tena kesho ikikuja ingine tena tunashare. Mwezi ufanye.
Sasa tutakuwa tunashare kila siku kila siku na siku itakosekana.
Si Mungu ata provide tu. Wewe sukue positive.
Ni sawa.
Kwa saa ingine positive pia ni mzuri hata kama huna kitu lakini kwa tu positive at least uko na kitu yenye inaweza ku inspire pesa ikufuate. Guys, kama uja subscribe, kindly subscribe, follow us. Tunataka mfuate story muone venye God anachange maneno. If you want to believe that God really changed situations, mi naona tu subscribe hapo. For now I'm safe from all these things and I think hata Jonte utakuwa safe. Usiworry, utatoka tu.
Amen.
Yeah, amen. Amen, amen, amen. Utakuwa safe na God atakusaidia pia. Ni at least hata kama nalala hapo chini, at least niko somewhere na ukikuja hapo wewe pia unaweza lala. Si tuliishi kwa kolo. Hiyo siku uko ngapi? At least hata kama nyumba inakaa hivyo hivyo. Hatuwezi onyesha tu kwa kamera but at least kama nyumba inakaa hivyo hivyo. Watu wengine huchekelea watu ati hey, angalia maliona hii. Watu wengine
Ile tu usingizi inaniua sijalala.
so tuende tukule ama.
Twende tukule mimi.
Twende.
Twende tukule. Mimi bado unaniuliza na unasikia mimi niko njaa.
Sawa basi waambie wa subscribe.
Subscribe.
Furahia ukiwaambia ndio wa subscribe. Acha kwa kama mtu mwenye amekula dengu.
Subscribe to this channel.
The Bosco family.
I love you guys.
Yeah.
May God be with you na najua hata mimi atakuwa na mimi.
Yeah. Amen.